لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na maudhui yetu ya waja ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Pengine inakuja suala, kwa nini Mwenyezi Mungu anawapenda? Kwanza kabisa, jua cheo kikubwa kabisa ambacho kinatakikana sisi Waislamu, sisi muuminin tushindane kwacho. Hiya almanzila allati fiha tanafus almutanafisun. Mapenzi ya Allah, kupendwa na Allah ndiyo cheo ambacho wanatakikana washindanie wenye kushindana. Idha kana hunaka ayi tanafus fayakun fi mahabbati llah liabdihi, mapenzi ya Allah kwa mja wake. Fasawfa yati llahu biqaum yuhibbuhum, anawapenda, wayuhibbunahu, nao wanampenda. Suala, limadha yuhibbuhum Allah? Kwa nini Mwenyezi Mungu anawapenda? Yuhibbuhum liannahum, anawapenda kwa sababu, nenda katika Suratu Dhariyat aya 17, 18 na 19, Allah anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku. Angalala anaamka kabla ya salatu al-fajri, kabla ya adhan al-fajri, angaa akasali rakaa chache, akamsujudia Allah, akamuomba Allah. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala kidogo tu usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na kabla ya alfajiri wakiomba maghfira, na wakiomba maghfira, msamaha, nyakati za kabla ya alfajiri. Analeta astaghfirullah, anamuomba Allah amghufirie madhambi yake, anamuomba Allah awaghufirie wazazi wake. Yuko bwana amekwenda kwa sheikh, anamwambia hal ana mina salihin, mimi ni miongoni mwa waja wema. Yule sheikh akamjibu akamwambia hal tad'u liwalidaik, wewe unawaombea wazazi wako? Wewe unasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wewe unasema rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Unamuomba Allah, unamwambia Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, ighfirli, nighufirie mimi na wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Rabbi ighfirli, nighufirie mimi na waumini siku ya kiyama, siku ya hisab. Wabil ashari hum yastaghfirun, kabla ya alfajiri wakiomba maghfira. Inuka alhabib, kabla ya adhanu alfajr. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka ma'a sajidin. Allah anakuona toka unapoamka na ule mgeuko wako pamoja na wenye kusujudu.
Umeamka kwenye giza, umekwenda umetawadha, umesimama, umeelekea alqibla. Sikia kauli ya kwanza unayoisema, unasema Allahu Akbar. Hakuna aliyemtukufu aliyemkubwa isipokuwa Allah. Allah kwa nini anawapenda? Kwa sababu wao wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali yao ipo haki ya mwenye kuomba na asiyeomba. Asiyeomba ni yupi? Ni yule anayejizuia, ajizuiaye kuomba. Maskini tofauti, kuna wanaoomba, kuna wengine ni maskini, lakini nafsi yake haimpi, anajizuia kuomba. Adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin, wanyenyekevu kwa waumini, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao. Anakuwa ni mnyenyekevu kwa ndugu yake, lakini kwa wasiokuwa Waislamu ni wenye nguvu. Adhillatin ala almu'minin, Ibn Abbas asema bidhilla arrahma, wana huruma kwa ndugu zao Waislamu. Ruhamau bainahum, wenye huruma kati yao. Ibn Abbas asema hum lilmu'minin kalwalidi lilwalad, kwa waumini, kwa Waislamu wenzao ni mfano wa baba kwa mtoto, mfano wa mzazi kwa mwanawe. Adhillatin ala almu'minin, kwa mali yao, kwa wakati wao, wanyenyekevu kwa waumini, kwa mali yao. Mwenyezi Mungu asema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye wana nguvu mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao, wanyenyekevu kwa waumini, kwa mali wao, mali yao, wakati wao, kwa vitendo vyao, ulimi wao. Kwa ndugu yako Muislamu Alhabib, zuia ulimi. Unaweza kumwona Muislamu Sheikh anatokwa na maneno katika ghadhabu anapokuwa yuamtukana mwenziwe. Ya Allah, kuwa mdhalilifu, kuwa mnyonge kwa Waislamu wenzako. Na tunaposema Waislamu wenzako, waumini wenzako, twamaanisha kwanza wazazi wako. Allah anawapenda waumini kwa kusema kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, wamefuzu Waislamu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao ni wanyenyekevu katika swala zao. Allah anampenda yule ambaye ni mnyenyekevu katika swala. Allah, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, Allah anawapenda wale ambao hujiepusha na mambo ya upuzi, hujiweka mbali na mambo ya upuzi. Allah anawapenda wale ambao walladhina hum lizakati fa'ilun, hao ndio waliofuzu, ambao nguzo ya zaka wanaitekeleza na ambao wanatoa zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ambao tupu zao wanazilinda na ambao wanazihifadhi tupu zao. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na ambao amana zao na ahadi zao wanaziangalia, wanazitekeleza. Kad aflaha almu'minun, hao ndio waliofaulu, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu anawapenda.
Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na ambao amana zao na ahadi zao wanaziangalia, wanazitekeleza, na ambao huzitimiza amana zao na ahadi zao. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ambao sala zao wanazihifadhi. Hawa, hizi ni moja katika sababu ya Mwenyezi Mungu kuwapenda. Bal Allah anawapenda waja hawa wanaopendwa. Kwa nini Allah anawapenda? Sikiza katika Suratul Furqan, waja anawapenda Mwenyezi Mungu asema wa ibadur rahman, waja wa Arrahman. Nani hao? Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Arrahman, mwingi wa rehma, ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha, na wajinga wakiwasemeza hujibu salama. Wanaotembea ulimwenguni kwa staha, na wajinga wanapowasemeza. Siku zote Allah amewaita wajinga, wanapowasemeza wao kauli yao, maneno yao yanayowatoka ni maneno ya usalama. Na waja wa Mwenyezi Mungu anaowapenda ni wenye sifa hizi, ni wale wanaokwenda na kurejea ulimwenguni kwa unyenyekevu, na wajinga wakisema nao maneno mabaya huwajibu salama, maneno ya salama. Allah yuhibbuhum, Allah anawapenda waja. Kwa nini? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Anawapenda kwa sababu ambao huyaamini mambo ya ghaib na hudumisha sala na hutoa katika vile tulivyowapa. Ambao huyaamini yasiyoonekana maadam yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na husimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa. Allah anawapenda liannahum, kwa nini anawapenda? Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Wa yusari'una fil khairat, na wanayaendea mbio mambo mema, wanafanya haraka mambo ya kheri. Wa ulaika minas salihin, na hao ndio miongoni mwa watenda mema. Wayusari'una fil khairat, na wanaendea mbio mambo mema, wanafanya haraka mambo ya kheri. Nabiyullahi Musa, Allah anamwamrisha Nabiyullahi Musa alayhi salam, Allah anamwamrisha achague baadhi ya waja wake, baadhi ya wafuasi wake. Allah anamwamrisha Nabiyullahi Musa, chagua baadhi ya wafuasi wako, siku fulani njoo katika mlima fulani, sehemu fulani. Nabiyullahi Musa anachagua baadhi ya wafuasi wake, baadhi ya wale ashab zake, anatoka nao kwenda ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha aje nao. Wanakwenda, walipokaribia huo mlima, hiyo sehemu, Nabiyullahi Musa akaanza kwenda mbio, kwenda kwa haraka, akafika ile sehemu. Allah akamuuliza, tuko sasa katika sura Taha aya 83 na 84. Allah akamuuliza Nabiyullahi Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, na ni nini kilichokutia haraka ukawaacha watu wako ewe Musa? Allah amemwamrisha aje nao. Alipoikaribia ile sehemu, Nabiyullahi Musa akaanza kwenda mbio, akafika ile sehemu. Mwenyezi Mungu anamwambia, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, nini kilichokutia haraka ukawaacha watu wako ewe Musa? Musa akajibu akasema, qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Mwenyezi Mungu Musa akamjibu Allah akasema, hao wapo nyuma yangu wananifuata. Qala hum ulai ala athari, Akasema hao wapo nyuma yangu wananifuata. Waajiltu ilaika rabbi litarda, na nimefanya haraka kukujia Mola wangu ili uridhike. Akasema wako nyuma yangu wananifuata, na nimefanya haraka kukujia Mola wangu ili uzidi kunipa radhi. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah anawapenda na wao wanampenda Allah. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema radhiyallahu anhum waradu anhu, Allah yuradhi nao, nao wako radhi na Mwenyezi Mungu. Asemaje? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Musa akasema hao wapo nyuma yangu wananifuata, na nimefanya haraka kukujia Mola wangu ili uridhike, na nimefanya haraka kukujia Mola wangu ili uzidi kunipa radhi. Twamuomba Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi, twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ya wale anaowapenda. Utakuta tunaendelea, Allah anapompenda mja anayatia yale mapenzi katika nyoyo za waja wake, na hiyo katika fadhili ya Mwenyezi Mungu. Unapopata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jua ndugu yangu katika imani hukukosa chochote. Unapopata mapenzi ya Mwenyezi Mungu umekosa nini? Hukukosa kitu alhabib. Lakini jua, wa idha ghabat anka mahabbatullah madha wajadt, unapoyakosa mapenzi ya Mwenyezi Mungu umepata nini? Hukupata kitu. Allah anapokupenda, kama tulivyosema, anakutunuku na hikma. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.